Mmetuleta kwenye ofisi hii ya mkurugenzi ambayo tunapanda leo miti, lakini imani yangu kwamba hata kule ambapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema kwamba utafiti wa wataalamu wa maji wamefanya kwa ajili ya kuchimba visima vikubwa vya maji kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuleta hapa wilayani Chunya, basi ni chanzo kikubwa cha maji. Kweli waombe sana mkatekeleze na kule mkapande vyanzo maji, mkapande miti kwenye vyanzo vya maji ambao maana yake ni kwamba uhai wa wilaya ya Chunya tunategemea pia kule kwenye chanzo cha maji ambacho tunakwenda kuchimba visima vikubwa kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji katika mji wa Chunya. Lakini swala lingine ni kuwapongeza sana wananchi wa wilaya ya Chunya. Najua wale wanaohusika na tumbaku na wengine wanahusika na masuala ya uchimbaji na masuala mbalimbali ya kilimo. Wote kwa pamoja mmekuwa wadau muhimu kwenye kuhakikisha kwamba mnapanda miti kwenye wilaya yetu hii ya Chunya. Mimi niwapongeze sana pamoja na kushirikiana vyema na Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na ndugu yetu Noel kwenye wilaya hii ya Chunya. Hongereni sana. Na jambo lingine ni nishukuru kwamba timu ya misitu ya wilaya hii ya Chunya inakwenda vizuri, mnafanya vizuri, na ndio maana hata miti mwaka jana mmepanda milioni 2,200,700 na mwaka huu mmepanda takriban milioni 2,200,000. Ni imani yetu kwamba miti hii kila mwaka mtaendelea kuipanda, na eneo hili lazima tuwe na eneo ambalo linakuwa na vivuli. Wafanyakazi wakitoka kukaa ndani, unajua Chunya ni joto, kwa hiyo wakitoka kukaa ndani basi wana uwezo wa kukaa hapa nje kwenye miti mizuri ya kivuli pamoja na kutunza maji. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwenye wilaya yenu ya Chunya. Hongereni sana. Lakini swala lingine nisisitize, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri amekuwa mdau muhimu sana wa mazingira na amekuwa akisisitiza swala zima la uharibifu wa mazingira lazima tukomeshe. Tumezungumza kwamba lazima tufanye operation maalum ya kuwaondoa wafugaji kwenye maeneo ambayo wamevamia kwenye misitu ya TFS pamoja na misitu ya halmashauri. Kwa hiyo nimetoa maelekezo yafuatayo kwamba lazima tutenge eneo kwa ajili ya kupeleka mifugo na tutalitathmini kama lina sifa kuweka mifugo. Baada ya hapo, maeneo mengine yabaki huru ili yaweze kuendelea na uhifadhi, na yale maeneo ambayo tunaona kwamba yanafaa kwa ajili ya kuweka mifugo, basi tutaweka miundombinu ya mifugo ili iweze kukaa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ukienda tarafa ya Kipembawe unakutana na changamoto kubwa ya watu kuvamia, hasa wafugaji waliotoka katika bonde la Usangu, ambapo tulifanya operesheni kubwa zaidi ya kuondoa mifugo 400 kwenye bonde lile, na wameondoka kule wamekimbilia wilaya ya Chunya. Kwa sisi sasa tunasema ranchi ya Usangu imebaki huru, ambapo baadhi ya mifugo ipo kule, lakini na huku pia Chunya tutaangalia eneo ambalo linafaa lenye sifa kuweka mifugo ili tuweze kuwaweka. Baada ya hapo maeneo mengine yasiendelee kuvamiwa na wafugaji ili kuendelea kutunza uhifadhi kwenye maeneo mbalimbali.